Lenye sehemu mbili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika halmashauri yetu kuna kifaa cha upimaji ambacho tumenunua ambapo awali tulikuwa tuna kodi. Sasa nilitaka kujua wataalamu wanapokwenda kupima kwenye maeneo ya watu binafsi, halmashauri tunanufaika na nini? Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwenye ofisi ya kamishna wa ardhi watumishi wote waliokuwa wanajitolea kwa sasa wameondolewa. Sasa nitaka kujua kwenye ofisi yako hususan halmashauri ya mji wa Tunduma bado hao watu wanaojitolea wapo? Ni hayo tu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la kwanza litajibiwa na afisa ardhi. Hili la watumishi wanaojitolea tunao na tuko kwenye mchakato wa kuwaondoa. Tayari barua zimeshaandikwa kwa sababu ni maelekezo ya serikali, lazima tuyazingatie. Kwa hiyo wataondoka. Asante. Afisa ardhi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa kifaa cha upimaji ardhi, nadhani kwa mwaka wa fedha unaoanza ndio tutaanza kufanya kama ni mradi, kwa maana ya kuweza kinaingiza chochote katika shughuli za upimaji. Lakini kimsingi kwa sasa tunakitumia kama vifaa vingine tu kwa ajili ya kupima, whether ni mtu mmoja au ni watu wengi, kwa sababu kuna lugha ya mtu binafsi na watu ambao sio binafsi. Kimsingi sisi kama halmashauri kupitia idara tunatakiwa tutoe huduma kwa wananchi, lakini kwa kuwa chombo hicho tulikinunua kama sehemu ya mradi kwa halmashauri, ina maana kinatakiwa kiingize chochote katika shughuli za upimaji. Kwa hiyo kwa mwaka ujao wa fedha tumeshaingiza katika budget, na shughuli zitakapokuwa zinafanyika kwa wale watakaokuwa wanahitaji kukodi watakikodi. Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kunipa nafasi ili na mimi nipate kuuliza swali dogo tu. Soko la mazao la kimataifa pale juu Majengo, kulikuwa na mpango wa kutaka kujenga mzani kwa ajili ya kupima uzito wa magari, na niliona vifaa vimefika pale toka mwaka jana, na sasa hivi naona kuna kokoto zipo pale. Sasa kwa kuwa ni muda mrefu toka nimeviona vifaa vile, nataka nijue ni lini mzani ule utaanza kujengwa kwenye soko lile. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwenyekiti, kwa niaba ya mkurugenzi niweze kujibu swali la mjumbe kama ifuatavyo. Ni sahihi, mizani ilishanunuliwa na vifaa viko pale. Ishu moja ilikuwa ni ishu ya kumpata mkandarasi au injinia kutoka TANROADS kwa ajili ya kuinstall ile mashine. Ndio maana mjumbe amesema ameshaanza kuona vifaa vimeanza kununuliwa kama kokoto, simenti na vitu mbalimbali. Nadhani kuanzia wiki ijayo huyo mkandarasi kutoka TANROADS atakuwa ameshafika na kufanya swala zima la installation pale soko la mazao. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kunipa nafasi nami niulize swali la papo kwa papo. Naamini katika halmashauri yako kila jambo linaendeshwa kwa kisheria na kanuni. Sasa swali langu nitajikita sehemu ya uundwaji wa mabaraza katika mji wako wa Tunduma. Awamu iliyopita naamini kabisa tulishiriki madiwani uundwaji wa mabaraza yale yaliyopita. Sasa swali langu kwa kipindi hiki, naona tu katika mji wetu wa Tunduma mabaraza yameundwa, lakini katika sisi madiwani hatujashiriki. Je, kanuni zimebadilika juu ya uundwaji wa mabaraza au ni zile zile? Nipate kujua. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwanasheria amehusika na uundwaji wa mabaraza, ueleze mchakato ulivyokuwa.
Naomba nijibu swali la Mheshimiwa mjumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya mabaraza ya mwaka 1985 yaliundwa mwaka 2016. Na kwa mujibu wa sheria ya mabaraza, baada ya miaka 3 mabaraza huwa yanakoma, yanafikia ukomo wake. Kwa mabaraza hayo mwaka 2019 mwezi Julai yaliishia ukomo. Kwa mujibu wa sheria hayo mabaraza hayafutwi ila yanauishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mabaraza hayo mchakato ulianza kuuishwa mwezi Julai mwaka 2019 na taratibu zote kwa mujibu wa uishaji wa mabaraza zilizingatiwa. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza nianze na pongezi kwa shule yangu ya Danida. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeniingizia shilingi milioni 8,100,000 kwa ajili ya upauaji wa jengo. Lakini nina swali.
Kufuatana na mrundikano wa watoto katika shule za sekondari, na shule hizi tulipanga kwamba shule ya Majengo mpya, sekondari mpya na Danida kwamba zianze mwezi wa kwanza. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti ni mwezi wa pili, tunaelekea wa tatu. Je, halmashauri yako kwa udharura huu imejipangeje kuhakikisha majengo haya yanakamilika na watoto tuwahamishe kutoka shule walizorundikana? Asante Mheshimiwa.
Na umaliziaji wa vyumba vya madarasa au ujenzi wa shule mpya ya Majengo na Danida ni jambo ambalo nafikiri tunalifanyia kazi na naamini mwezi wa pili na naye mjibu swali naona naye ana kikao kingine. Mwezi wa pili tutahakikisha tunakwenda kuyaezeka hayo maboma na watoto wanaingia madarasani. Kwa hiyo tukimbizane kwenye kukusanya, na mimi naamini halmashauri inakusanya, lakini mwisho wa siku nafikiri tutaezeka kama nilivyotoa jibu mwezi wa pili.
Nafasi ili niweze kuuliza swali la papo kwa papo. Swali langu lenye kipengele A na B. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kujua ni lini ofisi ya ardhi itakuja kwenye kata zetu kwa ajili ya kuhakiki maeneo ya umma lakini na kuyawekea alama, kwa sababu tunaona baadhi ya maeneo, mfano kwenye kata ya Muungano, kwenye eneo la soko, mtaa wa Mkombozi na Sayuni, maeneo haya yamekuwa yakivamiwa hata na baadhi ya taasisi na kudai kwamba ni maeneo yao. Wakati huo sisi viongozi wa maeneo husika tukijua kwamba na kutambua kwamba ni maeneo ya umma. Sasa nataka kujua ni lini ofisi ya ardhi itashuka kwenye kata zetu na kuyawekea alama yale maeneo ili waweze kuyatambua pia. Swali B, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kujua katika kata ya Tunduma mjini yako maeneo manne ambayo bado hayajafunguliwa barabara, na kwenye yale maeneo wananchi wako tayari kupisha yale maeneo kwa ajili ya barabara, lakini kinachosubiriwa ni baadhi ya maeneo kuhakikisha kwamba wale wananchi wanapewa fidia. Sasa nitaka kujua ni lini halmashauri itawapa fidia watu wa yale maeneo ili waweze kupisha tayari kwa ajili ya matumizi ya barabara sambamba na kuweka alama kwenye yale maeneo. Na maeneo hayo ambayo ni Polisi, Silverstone, Zakia Sawala, Kavali Afrikana, Amnoni na Tukuyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kujua ni lini wananchi hao watapewa fidia ili waweze kupisha barabara na barabara pale ziweze kupita. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na ofisi ya mkurugenzi, lakini atajazia na hili ambalo nakwenda kulizungumza la kuhusiana na fidia. Jambo la kwanza, kama maeneo hayo yalishapimwa na barabara zinaonyesha ni maeneo ya barabara, hatuwezi kutoa fidia. Isipokuwa kitakachofanyika ni kwamba tu zikawekwe alama na wapewe muda kwa ajili ya kuondoa maeneo ambayo wameingiza barabarani. Lakini pia kama kuna maeneo ambayo tulibuni kwamba ni barabara alafu mbele kuna kizuizi cha nyumba hapakuwa na barabara, hayo sasa nafikiri tutafanya mazungumzo kwa ajili ya kuweza kuwashawishi hao na ikiwezekana tuangalie namna ya kuambia watoke kwenye hayo maeneo na barabara ziweze kupita kama tulivyofanya maeneo mengine ambayo kimsingi tumefungua hizo barabara. Lakini kwa majibu ya nyongeza na ya swali lako la kwanza, hebu niruhusu mkurugenzi, kwa maana ni lini ofisi ya ardhi itapita kwenye kata zetu.
Kusema tena ya kwamba nadhani watendaji wa kata ni mashahidi. Kwenye kata hizo tumeshapita mara nyingi sana, na ni katika maeneo ambayo tuliweza kuyawekea alama maeneo 72 ya umma. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niliweke wazi, kuna maeneo ambayo yana changamoto baina ya taasisi ya Chama cha Mapinduzi na wananchi. Nafikiri wanatambulika kama wananchi. Haya maeneo yamekuwa yakinisumbua kwa miaka mingi sana. Naomba niweke wazi, maeneo yote yenye migogoro sitoweka alama kwa mujibu wa sheria mpaka migogoro hiyo iishe. Eneo hilo la Muungano tulishafika na tukakuta kuna mivutano baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi. Sasa sijui wananchi wanawakilishwa na nani, lakini kuna changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili limekuwa linarudi sana kwenye kikao kwa njia ya kwamba ni maeneo ya umma, lakini maeneo haya yana mivutano. Naomba katika ngazi ya kata tuweze kumaliza mivutano hii ili maeneo hayo tuweze kwenda kuyawekea alama na mwisho kuyapima kabisa. Naomba nirudie tena, nilishapita katika kata zote na tuna maeneo 72 ambayo tumeweza kuyawekea alama.
Lakini pia katika kujazia kwenye upande wa barabara, barabara zetu kwa miaka mingi tumekuwa tukifungua kwa majadiliano na wananchi, na kwa hiari yao wamekuwa wanavunja na barabara hizo zimekuwa zinafunguliwa. Lakini kwa yale maeneo ambayo yatalazimika kulipwa fidia, ikiwa fidia hiyo tunayo, kwa sababu sheria inasema kabla ya kulipa fidia lazima uthibitishe ya kwamba fedha ya kulipa fidia unayo kwenye akaunti yako ikiwa kamilifu, na yule mwananchi alipwe kwa wakati na kwa fedha ambayo ni stahiki kwake. Nadhani juzi katika ujio wa ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri amesisitiza jambo hili mara nyingi akisema ya kwamba ikiwa halmashauri haina fedha ya kulipa kwa wakati huo, mwananchi huyo asisumbuliwe kabisa kabisa. Kwa hiyo hili naliweka wazi, ikiwa hatutokuwa na fedha ya kulipa, basi tuamini ya kwamba mwananchi huyo asibughudhiwe kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Asante.
La kwa Kabage pake tumezungumza sana pale na yule mtu alishakubali muda mrefu kwamba yuko tayari kupunguza kile kipande na barabara ikafunguka. Pamekayaje pale?
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo la Kavage si kwamba alikubali bure, alikuwa anataka kukuwe na makubaliano baina ya halmashauri na yeye, ima ni kulipwa kulingana na kile ambacho yeye anakitoa. Ndipo hapo tunapokuja sasa kwenye analipwa nini, ndipo ambapo imekuwa ni changamoto. Tutamwita kwa mara nyingine tena tujue ni kitu gani ambacho anahitaji. Kama ni fedha, tutajaribu kujua gharama za eneo lile ni kiasi gani. Kama tunayo kwa wakati kulipa, tutamlipa, ama kama kuna njia mbadala, basi tutafanya hivyo ili aweze kupisha ile barabara na kuvunja. Asante mheshimiwa.
Na ikiwezekana, kwa kuwa watendaji wako hapa, fuatilieni vielelezo vya hayo maeneo kwamba hili eneo limekaeje katika makubaliano kutoka mwanzo, badala ya kwamba migogoro inakuwa kila siku kama alivyosema mkuu wa idara ya ardhi hapo kwamba maeneo mengine hawezi kuweka alama kwa sababu tu yana migogoro. Unaweka alama ili kutambulisha kwamba eneo ni la nani. Kwa hiyo tuyashughulikie, na kwa sababu tuna vielelezo, wale wenye vielelezo kwamba hili eneo ni la umma, kwa sababu unapozungumzia umma ni pamoja na vyama vya siasa, ni umma na wako humo ndani kwenye umma. Kwa hiyo tufanye hivyo, tuyafanyie kazi, alafu mwisho wa siku tuwarahisishie waweze kutuwekea alama kwenye maeneo kwa ajili ya shughuli za kijamii.
Nimepata wakati pia mgumu wa kusimamia ujenzi wa hiyo shule. Nakumbuka kikao tulichokifanya kwa ajili ya uzinduzi wa ujenzi wa shule hiyo. Waheshimiwa madiwani, mlitoa ahadi zenu, makamu mwenyekiti, mwenyekiti, madiwani wengine wa kata mbili za ziada, kwa sababu ile shule ni ya kata tatu. Lakini sidhani kama kuna diwani hata mmoja ambaye amekamilisha ahadi yake. Na mimi niliamini hili lingetoka kwenu nyie madiwani wa hizo kata tatu, lakini muonekana kuna mgawanyiko hapa katikati. Usimamizi wa shule wa ujenzi ukabaki kwa watendaji wa kata na halmashauri kwa maana ya management. Ulikosa usimamizi wa waheshimiwa madiwani. Kidogo wa Kaloleni alikuwa anajitahidi kwa sababu labda yuko kwenye shule, iko kwenye kata yake. Kwa hiyo naomba ili shule hiyo ifunguliwe, ili isajiliwe, inatakiwa ikamilike. Kukamilika kwake tena tumepewa kama favor kwamba angalau mpaue, mkishapaua sisi tutaisajili hiyo shule. Lakini sasa hivi limepauliwa jengo moja, masikosei, bado jengo lingine, bado vyoo, pamoja na kwamba halmashauri tulitoa fedha. Kwa hiyo tumekosa usimamizi wa kukusanya michango kutoka kwa wananchi. Mimi sidhani kabisa michango ya kata tatu, wananchi wa kata tatu kwa kipindi chote hichi usingekamilisha ujenzi wa shule hiyo. Kwa hiyo naomba tafadhali tafadhali, kwa kipindi kilichobaki hiki sasa tukapambane, tukamilishe, pamoja na serikali kutoa hela, halmashauri kutoa hela, na wananchi wakamilishe michango yao ili hiyo shule isajiliwe. Wiki ijayo anakuja mdhibiti wa elimu wa wilaya, tumemwambia aende akakague kwa sababu ndio mchakato unaanza wa usajili. Atakuja, atahakiki, baadaye atasema isajiliwe au isisajiliwe. Kwa hiyo tafadhali naomba Jitahidi kwanza tukamilishe michango yetu, lakini pia kwa kipande kilichobaki tukamilishe ujenzi huu. Asanteni.